Wasaidizi wake anawasili, rais akiwapungia mkono wale ambao wamejitokeza basi kumpokea katika uwanja wa ndege wa Mtwara. Na hii basi inaashiria kwamba kiongozi mkuu wa nchi ameshafika na viongozi wote nao tumeona wameshafika, na hii basi inadhihirisha kwamba zoezi hili linakwenda kukamilika. Kumbuka hapo kesho ndio itakuwa ni siku ya kumpumzisha mpendwa wetu hayati Benjamin William Mkapa katika kijiji cha Lupaso mkoani Mtwara, ambapo hivi sasa huko kuna inaendelea misa na tayari watu wameshajitokeza nyumbani kwa hayati Benjamin William Mkapa. Lakini hii inaashiria kwamba kama nilivyosema hapo awali, kama kiongozi wa nchi ameshawasili katika eneo husika, ni viongozi basi serikali kuwepo kule, na pia tunataraji hata viongozi kutoka nje ya nchi, hususan katika mikoa, katika nchi za jirani za kusini mwa Afrika. Na hapa nazungumzia Msumbiji, nazungumzia Zimbabwe, Angola, kwa sababu hizi zipo jirani na eneo, na kama unavyofahamu Tanzania imeshiriki sana katika mapambano ya kupigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika, na hata dibaji ya kitabu chake cha My Life My Purpose imeandikwa na Joaquim Chissano, rais wa zamani huyo wa Msumbiji. Sasa ndo msafara wa Rais Daktari John Pombe Magufuli unaondoka uwanja wa ndege baada ya kuwasili. Kumbuka leo mapema aliongoza Watanzania katika uwanja wa Uhuru kutoa heshima za mwisho, lakini pia alitoa hotuba ya kumuelezea, na hiyo ndo ndege ambayo amewasili nayo ikitokea Dar es Salaam baada ya shughuli ya leo asubuhi katika uwanja wa Uhuru, na hivi sasa msafara wake unaelekea basi kwenda kujiandaa zaidi na shughuli hizi za mazishi na hatimaye maziko hapo kesho. Nilikuwa nazungumza pia, tunataraji kuwasili kwa viongozi wengine kutoka mataifa mbalimbali. Lakini taarifa rasmi tutaambiwa na msemaji wa serikali, lakini pia katibu mkuu wa Wizara ya Habari. Na hivi sasa picha ambazo naziona hivi sasa ni Lupaso. Hapa ni Lupaso, kijijini kwa marehemu hayati Benjamin William Mkapa. Nilikuwa nakwambia tunataraji pia tutapata taarifa rasmi kwa wale ambao watashiriki katika shughuli za mazishi na maziko kutoka nje ya nchi, lakini nilikugusia uhusiano uliopo mkubwa kati ya Tanzania na nchi za kusini mwa Afrika, hususan Msumbiji. Nilikuwa nakwambia dibaji ya tawasifu ya Benjamin William Mkapa ya My Life My Purpose iliandikwa na Joaquim Chissano, rais wa zamani wa Msumbiji. Nao walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tunataraji pia kupata viongozi kutoka kusini mwa Afrika, hususan nchi ya Msumbiji ambayo si mbali sana na mkoa wa Mtwara. Na wakazi wengi wamejitokeza kadiri muda unavyozidi kwenda katika kijiji hiko cha Lupaso, wakazi wanajitokeza wengi. Hivi picha zinadhihirisha kabisa wakazi wakiendelea kumiminika, lakini pia wengine wakiwa wameshapata nafasi ya kukaa. Wengi wanasubiri kuona mwili wa mpendo wao Benjamin William Mkapa. Na hapa ni kanisani, misa pia ikiendelea na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tunakuletea matukio tofauti tofauti, tukikupeleka huko Lupaso nyumbani, lakini pia tukikupeleka hapo kanisani Paul Alphonse, lakini pia Anna Mwasioke yupo nyumbani. Na huu ni msiba mkubwa kwa Tanzania, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Tunayemzungumzia hapa ni rais ambaye amefanya mengi sana, si tu kwa nchi yake, lakini pia katika medani za siasa za kimataifa. Kwa hiyo watu wengi wanaofuatilia katika mitandao ya kijamii si tu hapa nyumbani na kwingineko, kupitia TBC Online. Na wewe basi mtazamaji, unaweza ukaendelea kufanya hivyo kwa sababu lazima tumuage mpendwa wetu hayati Benjamin William Mkapa. Na nikukumbushe kama ndo kwanza unajiunga nasi, tayari rais ameshafika Mtwara na amewasili muda si mrefu katika uwanja wa ndege wa Mtwara. Viongozi wa vikosi vyetu vya ulinzi na usalama tayari ameshafika, waziri mkuu tayari ameshafika, makamu wa rais alikuwa Dar es Salaam kumpokea makamu wa rais wa Zimbabwe ambaye naye amefika kuweza kuwasilisha ujumbe wa Zimbabwe na kutoa pole kwa Tanzania, kwa sababu nao wamesema huu si msiba wa Tanzania, ni msiba wa taifa pia la Zimbabwe, kwa sababu Tanzania imekuwa ni taifa ambalo limekuwa likishirikiana nao kwa karibu sana, na hayati Benjamin William Mkapa akifanya nalo kazi akiwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania, ilhali pia akiwa hata wakati akiwa rais wamekuwa wakishirikiana vizuri sana. Zimbabwe wamekuwa pia ni marafiki toka wakati wa utawala wa Rais Robert Mugabe, ambaye alishawahi kusema kwamba Tanzania inadiriki ama inastahili, niseme hivyo, kupata kiwango kikubwa cha fedha kwa sababu walitumia fedha zao kuweza kuhakikisha nchi za kusini mwa Afrika zinakuwa huru. Sasa turejee kanisani katika misa ambayo inaendelea hivi sasa huko. Paul Alphonse yupo huko.
Na baada ya huko basi, baada ya hapo tutakuwa tunakuletea matangazo katika sehemu mbalimbali. Karibu, endelea kuwa nasi.